Hapo zamani. Kuweni katika neema. Neema ni upendeleo, kitu ambacho mtu anapewa pasipo kutegemea, ndio kinaitwa neema.
Amen.
Umeingia mahali, unapotazama palivyo, unaona wewe haufai kuishi katika mazingira. Hatimaye Mungu akasaidia, akaja mtu akakwambia, Bwana, unastahili kuwa hapa wakati wewe hustahili. Ni neema. Kuna kosa limefanyika, unastahili kifungo cha miaka 30, halafu anakuja mtu anasema umetolewa kwa msaada au kwa huruma. Hiyo ni neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa tunasema kuweni katika neema, maanake tuweni katika upendeleo. Sasa tunaposema kuweni, maana yake tuwe katika upendeleo, tuishi katika upendeleo ambao Kristo alituwekea au Mungu alituwekea kwa kumtoa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunataka tuangalie haya mazingira ya kuweni katika upendeleo huu ambao Mungu amekusudia tuwemo ndani ya huo upendeleo. Tutasoma kitabu cha Petro pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Petro wa pili, waraka wa pili kwa Petro, ilivyo kumeandikwa hapo kwenye kitabu, waraka wa pili wa mtume Petro sura ya 3 mstari wa 17 na wa 18. Kuna jambo hapo ambalo Mungu amekusudia tuweze kulisikia na liweze kutusaidia kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Karibu msomaji.
Waraka wa pili
wa Petro
sura ya ngapi?
Sura ya 3 mstari wa 17 na 18.
Amina.
Amen.
Waraka wa pili.
Ndio.
Waraka wa pili wa Petro.
Ndio.
Waraka wa pili wa Petro sura ya pili mstari wa 17.
Naam.
Nasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Hawa ni visima. Hawa ni visima visivyo na maji.
No.
Na mawingu yachukuliwayo na tufani, ambao Weusi.
ni sura ya 3 hiyo. Unasoma sura ya pili hiyo.
Sura ya pili.
Soma sura ya 3.
No, haya, nitasoma ya 3:17.
Yes.
Okay, sawa. Sura ya 3:17.
Naam.
Inasema, wapenzi, mkitangulia kujua
basi wapenzi, hayo,
jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu.
nafsi zenu, wahalifu, mkaanguka kuacha uthibitifu Wenu.
18.
18.
Lakini kuweni katika neema, na katika Bwana na Mwokozi
kuweni katika neema kumjua kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Inatosha.
Na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu yeye sasa na hata milele.
utukufu una yeye sasa Na hata milele.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.